Baba hiyo kitawezekana vipi? Eh? Wewe uje tumsikie huku kwa sababu mkeo anataka asikie huku. Yaani hapa ndugu yangu hii ishakuwa tatizo. Yaani hili lishakuwa tatizo. Sababu mke wa marehemu anataka mumewe azikwe hapa.
Ndio.
Baba wa marehemu anataka tumsafirishe mkoani. Sasa tunafanyaje?
Yaani ndugu yangu mimi mwenyewe nishachanganyikiwa. Mafaili hayasomi kabisa, sielewi hata inakuwaje.
Ishakuwa changamoto sasa hivi. Sasa hapa tumfuate mke, tumfuate baba. Maana mimi yani hapa naona washanivuruga akili yangu kabisa, sielewi. Yaani mimi ninachokiona hapa ni nimepagawa kabisa, sio tufanyeje yani.
Mimi sielewi kabisa ndugu yangu.
Sasa sikia. Mimi bwana ninachokiona bora bwana umefika. Vipi? Kwema.
Bwana.
Karibu.
Sasa bora kafika mshikaji.
Yaani bora kafika kidogo tumshirikisha, anaweza akatoa anza kidogo.
Ndugu yangu, kwa nini umechelewa msibani?
Ndugu yangu, usafiri.
Usafiri.
Usafiri, tatizo la usafiri.
Niambie, niambie changamoto.
Maana sikiliza, hapa kuna changamoto bwana. Changamoto iliyokuwepo hapa. Mke wa marehemu anataka mumewe azikiwe hapa. Baba wa marehemu anataka tumsafirishe tumpeleke mkoani. Sasa sisi tunafanyaje?
Kwa hiyo yani ni tatizo kifupi.
Hilo yani ni changamoto.
Ngoja kwanza, ngoja niulize. Kwani marehemu mmemuuliza yeye anataka kuzikiwa wapi?